Mimi bado kindigati tu, bado mtoto mdogo sana. Kuna magwiji kabisa ambao nikikutana nao mimi huwa mara nyingi wanawauliza magwiji, siwezi kukaa mbali kabisa na brother Charles Hilary.
Oh.
Unakuta kule kuna mtu anaitwa Masudi au makocha, bila kabisa bosi wangu Shaffih Dauda Kajuna.
Oh. Oh.
Ukija pale unamkuta bosi wangu Seba Maganga.
Oh.
Yaani wewe usimuone mtu anafanya kazi vizuri ukafikiria yeye kaweza tu kutengeneza hivyo vitu. Kuna mtu pale kwetu Clouds anaitwa Boogie Master.
Aja.
Yaani usione hao mastaa wote wale pale Clouds. Ukienda kumfuata huyo Boogie Master, lakini kuna mtu mwingine pale anaitwa Kamali ambaye yeye ndo anatengeneza kama hivyo mix sauti na nini. Na nyinyi wenyewe vile vile, nyinyi ndio mnatusababisha sisi wengine tuonekana tunafanya kazi nzuri.
Kweli. Bwana, kongole sana kuwapa heshima wanaostahili. Hiyo tu ni busara kubwa. Pengine
Itakuwa ngumu sana bila kumtaja bosi wangu, bosi Sheba Kusaga, bila kumsahau Joseph Kusaga.
Kaka mkubwa.
Na sasa hivi kuna mtu mmoja pale kwetu mkuu wa maudhui anaitwa Nchakali.
Huyu mchakali maiko kurapurapu.
Yeye huyo ndio anakwambia bwana Mbwiga, hilo swali lako sio zuri, wala huwezi kufanya. Unajua timu ikifungwa afukuze mchezaji, anafukuzwa kocha. Sasa
Okay. Elewa. Akipasha kipa.
hatoki beki, anatoka kipa.
Kwa timu ikiharibika ndo unaenda kwa yule bwana kwa ncha kali bwana, mbona umeliacha hili?
Ndio maana hata Simba alipokuwa hawafanyi vizuri, alifukuzwa wachezaji, alifukuzwa kocha.
Robertinho safari kamkuta.
Elewa. Sasa na sisi wengine tunakaa katika hizi sehemu za kuonekana onekana, tuna matrainer wetu. Ndio maana mtoto Faisal Toto Kuala Lumpur alivyombwaga, yeye alikwenda zake Dubai.
Hiyo
Na ukitaka kujua maisha kwamba ya mpira yako vipi, kaja kuchukua nafasi ya ngapi katika baada ya top scorer?
nafasi ya pili, goli 19. Azizi goli 21.
Kapumzika muda gani?
Amepumzika takriban miezi isiyopungua mitatu.
Je, ingekuwa miezi hiyo iko?
Anabonda, tunazungumza goli 30 kwa kipindi moja sema.
Basi kama mwanao anakuuzi unampenda mtoto wa jirani.
Bwana udugu umala. Huyu Zalamuni nasemaje hiyo?
Bado alianza ubaya ubwela, lakini ile ubaya ubwela alikopi kutoka Clouds People Station.
Na ndio maana nimekuita hapa utuambie ukweli.
Na si kukopi si dhambi, lakini si vibaya kumpa. Kama jana kwenye ile show yao ningesema tu bwana Mbwiga Mwiguke, kwa sababu mimi Simba Sports Club timu ambayo baba yangu mzazi kafanya kazi pale, na nilishawahi kumfuata hata Mheshimiwa Mangungu nikamwambia bwana, mimi nilikwenda siku moja nilikuwa nimeumia, kuumia kitu cha mjini, unajua unakwama kuna time nyingine.
Ngoma ngumu. Mfupa usome.
Nikaenda pale kidogo nikamwambia bwana, mimi mzee wangu leo nimekwama. Mimi engineer Hersi niingia kwake na Mangungu na kwenda, kwa sababu hizi zote sekta.
Zote za kwako hizi.
Kwanza engineer Hersi ni rafiki yangu toka sitakujaanza mambo haya, mimi sijaanza Clouds wala yeye hajaanza mambo ya Yanga.
Babu. Kumbe kutana mabosi.
Sasa yule bwana mzee Mangungu vile vile mtoto wa mjini, sifa watoto wa mjini kwamba kwanza tunapendana.
Downtown.
Na siku zote aibu yako muona bwana haijui yule mtu ambaye anaijua kutunza aibu. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimeamua kwamba mtu asiyeshukuru anakufuru. Lakini nikamwambia katika tamasha lenu mbona mtaji wale watu wa sisi labda kina mzee Sejumba, muona bwana mzee Kilomoni, muona bwana baba yangu mzee. Kama jana nilitegemea mimi Simba wale wakongwe wote wale malejendari wale kama tunavyoona wenzetu wa Ulaya wakicheza, unaona kama vile kina Romario, kina nani kina nani wanakuja wanakaa pembeni. Ushaelewa bwana?
Ndio.
Umeona bwana? Hakuna kitu kibaya kama mtakuwa mkachukulia kitu rahisi rahisi tu.
Nani?
Umeona bwana? Umeona bwana? Ushaelewa? Siana pale ingebidi mimi nione kama anapita mtu kama Abdalla King Kiba nimkuta, namuona anapita pale labda au wengine ambao wako AI wengine unaona kwa kama sasa hivi unasikia kuna mzee wetu Aru nani huyu beki wa timu ya Simba anaumwa sasa hivi huyu. Umeona bwana?
Legend.
Legend. Sasa wao wengine ma legend wale kina Fikiri Magoso, kina mfano kama hao unaowasikia kina Mohamed Mwameja, kina Dua Saidi wanapita pale wanatusu kabla hujaoya shughuli yao.
Dua Saidi. Kabla shughuli yao.
Hivyo wale malejendari ndio. Na hata leo Yanga hii unaweza kukuta leo hicho wasikifanye vile vile.
Hivyo hivyo.
Leo apite pale labda Sunday Manara, apite sijui nani, apite sijui hivyo. Yaani kama pale jana Simba ingepita Jamhuri Kihwelo Julio. Yaani kwamba ifike wakati kwamba pamoja na hizi timu lakini kuna watu ambao wao wamefanya vitu vikubwa. Tusiwasahau kutokana na matamasha kama haya ndio tunarudisha ule unity kwenye timu. Ndio hiyo.
Kwa hiyo hii neno udugu mara haina shida. Ile la kule ndo ambalo
Haya yanakwenda pamoja.
Sawa, haya inabidi uyaunge mara moja.
Haya yanakwenda. Wale wamesemaje?
Ili mshukuru nani?
Hii si hii, ngoja nikwambie. Hii kaa sketi na blausi. Wale wamesema ubaya ubwela. Yaani ubaya umerudi. Ni kauli nzuri tu, yaani ya kuhamasisha. Lakini ili udugu mara kwamba mimi nimesema sasa udugu unakwisha. Yaani kama wewe unanishawishi kwamba bwana tuuze nyumba ulisi. Sasa nikikwambia bwana udugu umara, ina maana kwamba tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa hapa tutajua nani anauza maboga, nani anauza machungwa. Wewe ukienda na maboga sokoni utarudi haraka.
Huwezi kujua.
Sasa tarehe hii ndio tutajua.
Tutajua. Lakini mwisho wa siku tamasha ulionaje jana? Timu yao ilivyocheza.
Tamasha zuri.
Timu yao.
Timu nzuri. Timu nzuri, lakini tarehe hii 8 mwezi wa 8. Unajua inapokuwepo ndimu limao linasubiri.